Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay. Karibuni sana, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia yale yaliyojiri katika michezo. Ni siku ya asubuhi, siku ambayo tunafurahi sana. Waandishi wa habari tunatafuta habari ili kuweza kuhabarisha nyie. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel ya Vumbua TV, na mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Okay, siku ya leo nawaletea habari baada ya jana kuonekana kwamba Yanga wametuwakilisha vizuri katika mashindano ya kimataifa, yani shirikisho makombe ya kafu, yani klabu bingwa ndogo, ambayo sasa Yanga wamecheza na Waarabu ambao wanaitwa Club Africain. Baada ya Club Africain kufanikiwa kutoa draw jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa, Yanga Sport Club walienda kwa makusudi zaidi ya kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye nchi, kwenye ardhi ya Tunisia, na jana imekuwa hivyo baada ya kuwatoa kimasomaso mashabiki wa Yanga, ambapo jana wameshinda goli 1-0, goli zuri tamu la kikatili, goli likifungwa na Aziz Ki huyo Mgana. Okay, baada ya sisi Vumbua TV kufuatilia huo mchezo kwa uweledi kabisa, tukagundua na kutembelea vijiwe vingi vya hapa mjini Dar es Salaam, vijiwe vya Yanga Sport Club na matawi yao. Sasa japo hauoni clip hapo ni kwa sababu ilikuwa ni mambo fulani ya kushindwa kuchukua vizuri kulingana na ilikuwa ni usiku, lakini vile vile sasa tunasema yaliyotokea ni haya, yani mashabiki wa Yanga wameongea na kujidai na kujitapa kwamba sasa wamefuzu hatua ya makundi, wanataka unbeaten, yani kwamba wasipigwe kwenye makundi, waongoze kundi na kuchukua ubingwa wa shirikisho. Ni maneno wa mashabiki ya Yanga na wakija na vibe kali yeah. Katika habari hizo tumeongea na mashabiki wa Yanga wengi sana wakijiaminisha kwamba kwa mpira ule Nabi wanamshukuru sana kwamba amewafanya wana Yanga wafurahi na kunenepa hapa mjini na Tanzania kwa ujumla, kwamba wanafurahi na mitandaoni umekuwa ni sehemu nyeti ya Yanga Sport Club kwa sasa hivi. Na unavyosikia FABIDIGO hapa akinguruma kwenye Vumbua TV, ni habari ambazo ziko wazi kwamba mashabiki wa Yanga sasa hivi wamevaa jezi wengi sana, jiji limependeza kwa jezi ya njano. Kitu hicho tumekuja kwa kocha wa Yanga Nabi ambaye ameonyesha kwamba yeye Tunisia anaijua. Sasa maneno mengine yatakuja tunavyoendelea kutafuta habari nyingi nzuri, sababu Yanga wanakuja kesho kutoka huko, siku ile watakaoweza kuwasili ni kesho. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.